Kwa hiyo kwa hoja hizo mbili, ya ubora wa viatu hivi na juu ya unafuu wa viatu hivi na juu ya umuhimu wa kuhakikisha tunatumia soko letu la ndani kukiimarisha kiwanda chetu hiki cha umma kwa maslahi mapana ya Tanzania, ndio maana nikaamua kutoa maelekezo juu ya kwa vyombo vyote vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuhakikisha kuanzia sasa wanafanya utaratibu wa manunuzi kwa mujibu wa sheria kwa kukiangalia kiwanda hiki cha umma ambacho kina viatu bora na kina viatu vyenye bei nzuri. Itakuwa ni jambo la ajabu na la kushangaza kama sisi tutakuwa hatusimami kama Watanzania wenyewe pamoja na vyombo vyetu kuweza kutumia fursa hiyo ya kiwanda hiki na kusaidia kiwanda chetu ambacho kimewekezwa na serikali yetu sisi wenyewe. Kwa niliona nilizungumze hilo na nitolee msisitizo kwamba kuanzia sasa vyombo hivi vya usalama vya Wizara ya Mambo ya Nchi vielekeze nguvu zao katika kuhakikisha kwamba wananunua bidhaa za viatu kwenye kiwanda hiki kwa sababu hizo ambazo nimezieleza. Na soko lao peke yake ukiamua wote wanunue hawa, kama nilivyosema, ni 60% ya viatu vinavyozalishwa hapa kwa mwaka kutoka tunapata soko 50 mpaka 60. Na wakifanya hivyo, ni imani yangu sasa watajenga imani kama nilivyozungumza juu ya majeshi mengine ikiwemo majeshi ya nchi zinazotuzunguka waweze kununua viatu katika jeshi letu, katika kiwanda chetu. Lakini la pili ambalo nilitaka nilizungumze ni kwamba viatu hivi vinavyotengenezwa hapa vinaweza vikawa na bei nafuu zaidi ya hivi ikiwa tutakamilisha awamu ya pili ya ujenzi wa kiwanda hiki ambayo inahusisha kiwanda cha kuchakata ngozi. Kiwanda hichi kikitengenezwa, ni imani yangu kwamba kitaleta tija kubwa sana katika nchi yetu kupitia kiwanda hiki. Kwa hiyo nimeamua baada ya kuangalia changamoto mbalimbali zinazopelekea kusababisha kuchelewesha kukamilika kwa kiwanda hiki, kutoa maelekezo kwa wadau wote wanaohusika katika mchakato mzima wa ukamilishaji wa ujenzi wa kiwanda cha kuchakata ngozi katika kiwanda hiki, kila mmoja kutimiza wajibu wake, na kwamba serikali haitafumbia macho mtu yoyote ambaye kwa namna yote ile atahujumu ama kuchelewesha ukamilikaji wa kiwanda hiki cha kuchakata ngozi. Na hivyo basi nachukua fursa hii kumwelekeza Katibu Mkuu Wizara ya Mambo Ndani ya Nchi kufanya mawasiliano ya haraka na makatibu wakuu wenzake ambao baadhi ya taasisi ni wadau, ikiwemo Katibu Mkuu Wizara ya Biashara na Viwanda, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, ambapo shirika la PSSF lililokuwa na share kubwa zaidi katika kiwanda hiki ndiko ilipo, kupitia Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani, ambapo akikutana na makatibu wakuu wenzake pamoja na taasisi zote zilizoko chini au taasisi.